Yangu yawe matamu au machungu, nikipata nikikosa na shukuru Mungu, ndio maana bado kila kucha ni kuhangaika, ndoto zangu zikazimika, nazidi kuomba Mungu ashushe baraka na neema yake kunifunika, leo yangu isiwe kama jana, naamini mambo yatabadilika. Ah, unitazame Bwana, kesho yangu ikajae furaha. Kesho yangu itajae furaha, mambo yatakuwa shwari. Oh, mambo Mungu anayaweka shwari. Oh, sina mashaka tena, najua mambo yatakuwa shwari, shwari kabisa, yani shwari. Siku yaja mambo yatakuwa, mambo yatanyoka. Iyo na wewe nimezaliwa kupambana na sitokata tamaa, haijalishi ni mangapi nimepitia yakaniumiza. Najua vita si ndogo, vita si ndogo, ila kwa Mungu hiyo vita ni ndogo. Bado kidogo, muda kidogo, Mungu ataniheshimisha. Najua
E bwana Petitman Wakuache ameposti huu wimbo ambao ni Wema Sepetu alikuwa akiimba kwenye siku ya baby shower wake. Ni wimbo wa Walter Chilambo. Na Walter Chilambo pia huu wimbo pia naye kaupost, hii video pia kaiposti Wema Sepetu bwana akiwa anaimba huu wimbo wake wa kumshukuru. Na hapo Walter Chilambo akasema kwamba Mungu hajawahi shindwa. Anasema huu wimbo ni ushuhuda ulio hai. Anasema I'm waiting for my turn. I'm waiting for my turn. Alafu hapa Walter Chilambo akaandika kwamba hakika Mungu hajawahi shindwa, ni mwaminifu sana kwetu. Huu wimbo usichukuliwe poa kabisa. Shwari. Ndo wimbo unaitwa hivyo. Mungu alinipa nikiwa natoka machozi yenye uchungu sana wakati na utunga, na bado mpaka siku atakuwa shwari kwangu. Anasema hongera sana my love sister Wema Sepetu kwa kuona huu wimbo unazidi kukupa nguvu kila siku na Mungu ametenda. Anasema thanks my brother, shabiki yangu mkubwa sana, hujawahi acha kunipigia simu ukisikia nimetoa wimbo mpya Whozu. Anasema ubarikiwe sana ndugu yangu, shwari the number one song of all time. Na hapa kuna shabiki huyu akaja akasema kwamba baada ya kukaa kwenye ndoa miaka 3 bila mtoto kubeba mimba tano zote kuharibika zikiwa na trimester ya kwanza. Anasema kwamba nilikata tamaa kuwa mama kwa umri huu mdogo. Anasema mind you baby mama wa mume wangu alishaniita tasa, alishaniita mgumba, maneno mengi ya kukera. Mwisho kabisa alikuja kunitamkia mimi kuzaa labda ni mrambe au uchi wake. Aise, niliumia sana. Nilimfuata mchungaji kwa maumivu makali nikiwa nalia na kumlaumu Mwenyezi Mungu. Guess what? Nilibeba mimba ya sita ila sikufurahia sababu nilijua itaharibika tena. Siku naenda ultrasound nilisikia wimbo wa Shwari by Walter Chilambo kwenye bajaji. Sijui kwa nini ulinipa nguvu. Nafika hospitali na cheki ultrasound na muona mtoto wangu akiswing tumboni. Anasema nililia kwa furaha. Tangu hapo Shwari ukawa ni wimbo wangu wa kunitia nguvu mpaka nikajifungua mtoto wangu wa kiume.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Wimbo huu una kibali cha pekee sana. Una kibali cha pekee sana. Muda huu naandika comment hii tayari Mungu amenijibu tena, nina ujauzito mwingine. Anasema na Mungu amenikutanisha tena na wimbo wangu huu. Huyu akaja akasema hongera sana mami, hongera sana, hongera sana. Huyo wa pili kama ni kadada basi kaite Grace, yani neema. Huyu anasema wow, amen, amen, amen. Hakika Mungu ni mkuu, hakika Mungu ni mkuu. Ukitaka kujua Wema ndo star pekee hana maadui, ingia Insta leo. Kumbe walikuwa wanamuombea, wakija Insta wanamponda, kwamba kumbe walikuwa wanamuombea ila wakija Insta wanamponda. Kila mtu kafurahia leo aisee. Sasa yani ka trend hatari. Huyu anasema kwamba tusamehe waliomsemea mabaya na tunasonga mbele. Tunasonga mbele baby. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Hapo ni kwa Walter Chilambo. Hapa kwa Petimani wa Kuacha na yeye ameposti, na hapa pia naona watu wengi. Elizabeth Michael akasema kwamba namba 6 ni namba yako ya bahati Wema Sepetu, haki 2006 to 2026. Yeye akaja akasema kwamba na ni mwezi wa 6 pia, hakika kwa sababu kwamba mtabiri, kwa sababu kwamba Elizabeth na pia amepata mtoto mwezi wa 6 awe. Yeye anasema kwamba tena kweli kabisa, kwa sababu kwamba kabisa ise hiyo 12 yenyewe inagawanyika kwa 6. Yeye anasema kwamba ana trend kuliko kombe la dunia, hongera kwake ise. Leo ni siku ya kuria kwa furaha tu, hakika Mungu ni mkuu mno.
Yangu yawe matamu au machungu, nikipata nikikosa na shukuru Mungu, ndio maana bado kila kucha nihangaika, ndoto zangu zikazimika, nazidi kuomba Mungu ashushe baraka na neema yake kunifunika, leo yangu isiwe kama jana, naamini mambo yatabadilika. Unitazame Bwana, kesho yangu ikajae furaha. Kesho yangu itajae furaha, mambo yatakuwa shwari. Oh, mambo Mungu anayaweka shwari. Oh, sina mashaka tena, najua mambo yatakuwa shwari, shwari kabisa, yani shwari. Siku yaja mambo yatakuwa, mambo yatanyoka. Iyo na wewe nimezaliwa kupambana na sitokata tamaa, haijalishi ni mangapi nimepitia yakaniumiza. Najua vita si ndogo, vita si ndogo,